E bana, tumeona namna ambavyo penzi lilikuwa limetaradadi, ila jamani Harmonize, jamani Harmonize, hebu imagine alikuwa yuko na mtoto wa kizungu kama hivyo, alafu ana kula good life. Sasa Sarah Michelotti ameweza kumjibu Harmonize, na hii ni baada ya kuweza kuweka kwenye Insta story yake akaandika, "It is important to apologize after a big mistake," akaweka vimoji vya kushukuru. By the way, kwani hii ujumbe ni wa nani? Tunajua kabisa direct ni kwa Harmonize ambaye alikuwa ni mume wake. Aliyekuwa mke wa Harmonize ameweza kujibu baada ya kuombwa msamaha na Harmonize, na kiukweli baada ya kuombwa msamaha na Harmonize ambaye aliwacha mashabiki wake kwenye bumbuazi usiku wa kuamkia juzi baada ya kuomba msamaha hadharani kwa mkewe wa zamani Sarah kwenye akaunti yake ya Instagram. Wawili hao walikuwa pamoja kwa miaka 4. Uhusiano wao ulikuwa wa kupendeza kama hivyo ambavyo umeshuhudia clip ya video zaidi kati ya wanandoa wengine mashuhuri. Tukawa tunasema hii hapa ni unbreakable couple.
Ni Konde Boy Jeshi from the Rock
Yaani wakati Tanasha na Diamond wakiwa wanasema kwamba couple yao ni unbreakable, sisi tulikuwa tuna couple nyingine ambayo ilikuwa unbreakable tofauti na Tanasha na Diamond Platnumz, kwa sababu watu wengi walikuwa wamechukua taswira kwamba Diamond ndiye hajui kutulia na kwenye mahusiano kama msanii, lakini kwa upande wa Harmonize tulikuwa tunahisi atatulia.
and first of all, mpya na amani kwa sababu lakini pia remember to use sanitizer, kuwa yeah, so protect yourself kama wataalamu wa afya wanavyosema.
Hata sasa hivi amechukua pia taswira tofauti tofauti Harmonize kulingana na vile ambavyo ameweza kucool, lakini pia imeonekana ni moja kati ya msanii ambaye anazidi kuvunja zile record kwa kuwa msanii wa kitofauti sana ambaye anaweza akafanya kosa lakini at the end of the day akaja kuregret, yani akaomba radhi mbele ya watu wote.
Yeah, don't go out. On top of that, I just want to wish you happy Easter week. Wewe na familia yako, Konde Boy wish on behalf of Konde Gang, Konde Music Worldwide, we wish you happy Easter week. So kiujumla pia na so I'm here to thank you for supporting my album Soko sana.
Kwa hiyo tunasema kabisa kwamba Harmonize ana moyo wa kipekee na ndio maana tunapendelea tabia zake, lakini pia tunapenda wasanii waige tabia za Harmonize kwamba yes, amekuwa wrong kwa sababu ni mwanadamu, lakini pia ni mwanaume, lakini anawathamini wanawake sana kuliko wasanii wengine ambao wanaachana na wanawake na wanashindwa kuwathamini hata kurudi in public na kuomba msamaha, tofauti na hivyo ambavyo wameweza kuachana.
So leo natoa giveaway, kuna giveaway hapa kwa yeyote ambaye atatoa bahati kugusa link ya chini Konde Gang, zawadi kwa ajili ya siku ya Easter. Unachotakiwa kufanya uwe na giveaway namba yako ya simu hapo ni gani unaipenda kwenye album ya Afro East, weka namba yako ya simu.
So Harmonize sasa hivi tunaweza tukasema ana taswira nzuri sana kwenye mitandao ya kijamii kulingana na kile ambacho ameweza kukifanya usiku kuamkia juzi. Basi aliweza kuomba ile radhi baada ya uhusiano wao miaka 4. Sarah aliweza kufahamu juu ya mtoto na siri ambayo Harmonize alikuwa ameiweka. Akasema amebarikiwa mtoto wa kike, unaona, na alikuwa yuko tayari kwenye mahusiano kwa miaka 4. Kwa hiyo alivyokuja kufahamu baada ya kujua kwamba Harmonize ambaye ameweza kubarikiwa mtoto na mwanamke mwingine na bado akawa yuko kwenye mahusiano na Sarah, sasa akaona isiwe kesi, ngoja tu iliwalo na liwe, mimi siwezi mkana mwanangu kwa siku zote hizo. So akaamua kumtambulisha binti yake kwa umma na baadaye akaomba msamaha kwa kumficha Sarah. So kwa kumficha hivyo aliweza kuomba msamaha kwa kumficha, lakini pia na kumcheat na vitu kama yote, lakini hakuna ambacho kilibadilisha kitu. At the end of the day tukaona kwamba Sarah alikuja akareact sana kwa sababu amekuwa akidanganywa, DNA test zimepimwa, unajua ile ilikuwa big big story. So ndo maana nimekurudisha rudisha nyuma kidogo. Sasa kiukweli hata hiyo apologize ambayo Harmonize amekuja tena mara ya pili akaweza kuandika kwenye Instagram page yake, ambako nataka nikukumbushie pia ambacho ameweza kuandika Harmonize, maana ameona kama itoshe. Na hashtag sorry ni wimbo ambao yeye mwenyewe amesema ni dedication kwa Sarah, ambako ni unreleased song, lakini alifanyia performance. Ni wimbo wa kwanza kabisa kusikia kutoka kwa Harmonize na tutausikia kwenye album yake ya The High School Music Album ambayo ni dedication kwa ex wake ambaye ni Sarah, mwanamke ambaye aliweza kuishi naye akaweza kukaa naye kwa miaka 4. Sasa akaweza kumwandikia, samahani ndilo neno pekee naweza tumia kwa mwanamke huyu mrembo aliyenipatia miaka 4 ya maisha yake, nami nikampatia minne yangu. Tulipitia mengi, ila itoshe kusema nilizingua sana mpaka Mungu alipoamua kuniletea mtoto wangu wa kwanza Zuu Konde, na ndo ikawa mwisho wa safari yetu ya pamoja. Na mkuteleza kunatokea na muungwana huomba radhi, ila ningeonekana mjinga zaidi ningeendelea kumficha mtoto wangu ambaye ni Zuu Konde, na ndo ikawa mwisho wa safari yetu pamoja. Naam, kuteleza kunatokea na muungwana huomba radhi. Unaona, akaendelea kusema kabisa kwamba Harmonize bana alikosea, alikuwa mjinga na vitu kama vile, lakini ukishakosea basi unatakiwa uombe radhi, na amekiri. Hii basi ndio tafsiri ambayo watu wengi sasa hivi wanamtazama Harmonize kwa utofauti zaidi na kumuona ni msanii kweli, anatumia usanii wake, lakini pia kama wasanii tunavyojua taswira zao hawadumu kwenye mahusiano, lakini amekuja kitofauti, amekuwa muungwana, ameomba radhi Lakini pia huwa anawathamini sana wanawake. Hii tunajumlisha matukio na ile ya Kajala. Tuliona ni kweli alimkosea Kajala, maybe kwa stori zingine ambazo hatuzijui, lakini mpaka leo, kesho na kesho kutwa, Harmonize hataki tena kuzungumzia lile jambo, aliweza kuwasamehe ile kesi, lakini pia na hapendagi kabisa kumdharau Kajala kwa namna yoyote ile, wala kuzungumza lolote. Ingawa tulikuwa tunaona matusi kupitia mtoto wa Kajala ambaye ni Paula, anaandika vitu vya ajabu Instagram kwenye Insta story yake, lakini kwake Harmonize hajawahi hata siku moja kurespond, yani kujibu negative ama in positive way. Always huwa akiulizwa kuhusiana na hayo mahusiano, kuhusiana na vitu vyake na Kajala, huwa anakwepa kabisa na huwa hazungumzi. Lakini kwenye ile ngoma ya hashtag vibaya pia aliweza kuzungumza na aliweza kuomba radhi, lakini pia akaja tena kwenye Instagram page yake akaweza kuomba radhi. Hii inampa Harmonize taswira tofauti na inamfanya basi aweze kuwekwa kwenye nafasi ya kitofauti kabisa, tofauti na wasanii wengine. Baada ya Sarah kuona huo msamaha wa Harmonize, ameweza kumjibu kwa kuzungumza na kusema ya kwamba kiukweli it's important, ni muhimu sana pale ambapo unaomba radhi baada ya kufanya kosa kubwa. Ndivyo ambavyo ameandika bidada Sarah kwenye Insta story page yake ya Instagram, akaweza kuandika hivyo kwamba it is important to apologize after a big big mistake. Afu akaweka kimoja cha kushukuru kwamba amepokea apologize ya Harmonize, ameweza ku accept the request, unaona amekubali kabisa, amemsamehe kiroho swafi salama, lakini hatujajua what is the next step kwa Sarah ambaye sasa hivi anaonekana yuko maisha mengine sana, next level, ame move on. Sasa tunasubiri tuone itakuwaje. Sarah je, atarudi kwa Harmonize baada ya Harmonize kwenda kutupia swaga mbili tatu? Anaweza akabadili mawazo akarudi, hatujajua, lakini wengi zaidi wanatamani kuona hii couple ikiendelea kwa sababu it was a lovely one, yani ilikuwa ni lovely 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 couple kutoka couple zote ambazo sisi tunazifahamu na tumewahi kuzisikia hapa Bongo. Ilikuwa ni unbreakable, yani ilikuwa ni couple ambayo ilikuwa inashikashika inatikisa. Wengi wakaamini Harmonize alikuwa yupo kwa Sarah kwa ajili ya doo, yani mapesa na vitu kama vile, unaona lakini uhalisia ni kwamba sio. Ingekuwa alikuwa hivyo basi sasa hivi angeanguka, lakini tayari ana almost one year bila Sarah na ameweza kukaa, ameweza kujisimamia peke yake na management yake nzima, lakini ameamua kukiri kwa sababu sio vizuri hajawahi zungumza lolote wala hajawahi kusema haya ambayo ameweza kuyasema. Hashtag sorry is the big song tunaisubiri na inatupa pia hamasa ya kuendelea kuitamani kuona the High School Music Album ambayo bado hatujajua inatoka lini, lakini tunaahidiwa tu leo, kesho na kesho kutwa. Mimi ni Titina wako Niana, subscribe, turn on notification na kusaidia kwa baraka zaidi. Bye bye.
Me Konde Boy Jeshi from the most expensive gang on the game for everybody. Man, first of all, hope you're safe. Don't keep staying home. Stop staying